Safi kabisa bwana, mambo vipi mtu wa Mungu? Na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Asifiwe Yesu popote pale ulipo. Sasa mtu wa Mungu, nipo Kilifi County, courtesy of Pastor Ezekiel Odero. Nipo Mavueni, labda tu nikutoe wasiwasi kutoka home nyumbani kabisa, mahali mimi nimezaliwa mpaka hapa Mavueni sio mbali sana, ni mahali pa kutembea tu kama like 7 minutes. Kwa hivyo mimi kuwepo hapa ni throughout, don't worry wala usipanic mtu wa Mungu. Sasa nataka kuzungumza kidogo na taifa la Mungu, especially wale wa New Life Altar, haya altar yetu. Sizungumzi na wafuasi wa Pastor Ezekiel hapa jamani, hapana, wala simzungumzii Pastor Ezekiel, hapana. Nataka kuzungumza tu na wale ambao ni wana imani kama yangu, wale ambao wana imani kama mimi, ambapo tunaaminia haya altar yetu ni ya Mavueni au ni ya Pastor Ezekiel Odero. Kwa hivyo hapo ni disclaimer, inafaa muelewe hapo kwamba hatumzungumzii Pastor Ezekiel Odero, ila tunazungumza New Life kama New Life Ministry ya watu wengi, kama New Life Ministry ambao watu wengi sana ambao ni mimi na wewe tunaamini kwamba hii ndio haya altar yetu, na pia tunamwamini Pastor Ezekiel Odero kama baba yetu wa kiroho. Unaona bwana, sasa mpaka hapo na imani watu wa Mungu mtakuwa mshanielewa. Sasa watu wa Mungu, taifa la Mungu, mimi nataka tu kuwaambia wale ambao tuna imani sambamba kabisa na mimi, wale ambao mna imani kabisa same same na mimi, ambao ni imani yetu ya New Life, ni imani yetu ya haya altar yetu ya Mavueni ya Pastor Ezekiel Odero, ni kwamba watu wa Mungu, mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wanazungumza mambo mengi sana mtandaoni, mara kuna hichi, mara kuna kile kinatokea. Kwa namna moja ama nyingine, sometime sisi kama New Life member inatukwaza. Unaona bwana, inatukwaza kutokana na nini? Kwamba haiwezekani vile altar yetu ambayo tumeizoea labda inasemewa maneno ya uongo na sisi tuko hapo tukimaangalia. Of course tutakwazika kwa sababu ile ndo altar yetu na ndio mahali sisi imetuponya. Kama nilivyokwisha waambia mwanzo, mimi niliponaga TB na hii altar ya Pastor Ezekiel Odero, hii altar ya Mavueni hapa. Sasa unajua hau kama ukianza na kuzungumza mambo ya uongo kuhusiana na Pastor Ezekiel ama na hii altar kidogo nakuwa sikuelewi. Sio kwamba nimebrainwashiwa, mimi sija brainwashiwa na mtu yoyote wala nini, na mimi haya ni maamuzi yangu mimi binafsi. Unaona bana, mimi binafsi na wale watu ambao wana imani same same kama mimi ndio wanasapoti na tunapeleka injili kimataifa. Sasa watu wa Mungu, point yangu nisitoke nje ya mada. Point yangu ya msingi ni kwamba maneno yanazungumzwa mengi, mengi sana mtu wa Mungu, lakini nakuomba tu wewe kama ni real umeokoka real, hata uwe Muislamu real na una obey God na unaheshimu kabisa pale mahali ambapo unaendaga kwa ajili ya ibada, ignore hawa watu wanaozungumza vibaya kuhusiana na mashehe, kuhusiana na mabishop, kuhusiana na mapasta, unaona, kwa ujumla, yani in general, unaona, kwa sababu haiwezekani tu mtu tu anataka umaarufu, labda anakuja tu anaanza kuongea vibaya juu ya pasta fulani, anaanza kuongea vibaya juu ya mtu fulani ili tu apate umaarufu. Sawa, ndio unaweza ukatuuliza bana, nobody anaweza akanilipia bili zangu, ni sawa, lakini sasa unatafuta bili, unatafuta kulipa bili zako uthuru kwa kuongelea watu vibaya, hiyo hata Mungu mwenyewe pia hawezi akakubariki, mtu wa Mungu, hawezi akakubariki kabisa. So mtu wa Mungu, mimi sikuwa na maneno mengi sana, nilikuwa tunataka tu kuwaomba especially wale ambao wana imani same na mimi ya New Life pale hapa Mavueni, ni kwamba tujaribu kuwa ignore yule pastor ama wale wengine ambao wamekuwa wakizungumza vibaya, yani wasitutoe kwenye reli, tusiwaamini kitu wanaongea. Pengine wana sababu zao binafsi za kuzungumza mambo kama hayo, so tusiwaamini. Alafu siku zote mti ambao una matunda ndo unapigwa mawe, mtu wa Mungu. So don't worry kabisa, wala hata tusitetereke wala nini. Alafu nimekuja kuona kwamba the more unampea mtu airtime ndo the more anakuja kujulikana kwa kupitia wewe. Unampa airtime nyingi, mwisho wa siku tu hata hafai hata kuwa na hiyo airtime. So hata mimi mtu wa Mungu wala hata siwezi nikampost tena yule pastor ama nini, kwa sababu inakuwa kama yani ndo tunafanya ile habari inakuwa inaenda viral. Unaona bwana. So mtu wa Mungu, kama umeweza kuona hizo video za huyo pastor akiwa anazungumza vibaya sana ama nini, just ignore it tu. Wewe si unajua mahali altar yako ilipo, wewe unapagawa na nini? Kinachokupagawisha ni nini? Wewe usipagawe. Wewe follow tu njia yako, mwamini Mungu wako, mwamini baba yako wa kiroho pale mahali haya altar yako ilipo, na mengine yataenda. Hawa piga piga kelele huku nje ni kama Ng'ang'a alivyosema jana, ni utovu wa nidhamu na ni nonsense. Those are nonsense, mtu wa Mungu. So mimi nilikuwa tunataka kushare tu na wale wana New Life member, wale ambao wana imani kama mimi, same same imani kama yangu ya hapa Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero, mahali altar yetu ilipo, mahali altar yetu inatusaidia. Hivi wanajua kwanza hii altar inatusaidia how? Eh? Ni kwa jinsi gani, kwa kiwango gani altar yetu inatusaidia Mavueni?
Mengine ni siri, mtu wa Mungu, tutazungumza tu siku ingine. So mi leo nilikuwa tuna hayo kidogo kwamba msitetereke, watu wa Mungu, shika imani yako, especially watu wa Saudi Arabia. Mimi nawapenda sana Saudi Arabia, kwanza mna support sana, yani New Life member ni kama iko Saudi Arabia, huko Tanzania, Uganda na kwingine kote. So mtu wa Mungu, take your time vizuri, relax, wala usitetereshwe wala usipagawe, au sio bwana? Ilikuwa tu ni hayo, mtu wa Mungu. Kama una chochote cha kushare na mimi, niambie hapo chini ya comment, then tuta reply. Tuna mambo mengine kama hayo, na injili itazidi kwenda mbele zaidi. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana? New Life Ministry sio ya mtu mmoja, ni ya watu wengi. Live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Bye for now, God bless you. Mimi nawapenda sana sana, Saudi Arabia, Uganda, Tanzania, Kenya, au sio bwana, Congo DRC, popote pale, as long as you are NewLife member, welcome, na bado una nafasi unayo subscribe kama bado, au sio bwana? Injili tuipeleke kimataifa, na sisi ndio New Life. New Life ni ministry ya watu wengi ambao ni mimi na wewe hapo. Thank you so much, God bless you, I love you so much, mtu wa Mungu. Bye for now.